Ebana, ni kama mpira umerudi kwa kipa hivi. Zuchu amerudisha mpira kwake. Diamond Platnumz amekuwa mpole, yani kama mtoto wa miaka 19. Yani hapa anaogeshwa na kufuliwa, anapakwa mafuta mgongoni. Mwanamke huyu ni mwanamke alitoka huko Zenji, hatujui nini alichompa Diamond Platnumz. Kweli Diamond Platnumz ameishi kwenye mahusiano mengi zaidi, lakini kwake Zuchu ni kama vile amekaa zaidi, kwa sababu kuna muda wanaachana na inatangazwa kabisa kwamba miamba wawili wameachana katika lebo ya WCB. Zuchu kutoka kwake katika lebo ya WCB, ilo nadhani kwamba itakuwa ni ndoto, kwani ni moja kati ya mwanadada ambaye katika lebo ile basi amekuwa na chachu ya ushawishi mkubwa sana kwake Diamond Platnumz, kwani mchango wake na juhudi zake zimekuwa zikionekana katika show za huko Dodoma. Tumeziona na tumeona jinsi walivyokuwa wakipambana kuhakikisha kwamba burudani inafika kwa mashabiki. Zuchu na Diamond Platnumz kwa hivi sasa inawezekana kwamba kweli ndoa ikafika kabla ya Ramadhan, sababu ukiwaangalia hata kwa macho ya kawaida unapata picha ile kwamba wawili hao yawezekana walishafunga ndoa au ni watu ambao wameshaishi kwenye ndoa au ni watu ambao wanayajua maadili ya ndoa, sababu utu uzima pia kwenye ndoa unahitajika kwa asilimia kubwa sana. Diamond Platnumz na Zuchu katika hafla fupi ya kwake Juma Jux 2025 JP, yani Juma pamoja na Priscy huko basi Dar es Salaam. Naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz kwa mwaka huu basi anaweza akalitimiza hili, kwani imekuwa ni moja kati ya ahadi ambayo amekuwa akisema mara nyingi sana kwamba before Ramadhani nitaweza basi kufunga ndoa, before Ramadhani naweza nikafunga ndoa. Bana, wale kina Juma Lokole pamoja na wenzake wengi waliokuwa wanamuongelea Zuchu, basi kwa hivi sasa nahisi kwamba wanajionea aibu mioyoni mwao. Mpira umerudi gambani, kipa yuko nao mkononi. Bye bye for now.